Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa Simba Sport Club na baadaye akahamia Da Young African. Sasa hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu ikiendelea kati ya Haji Sunday Manara na msemaji wa Da Young African Ali Shabani Kamwe. Sasa hapa Tubone Media tunakuletea mkasa wa mambo yote ambayo yalikuwa yamejitokeza. Kama ulikuwa hujaona, sasa hapa Tubone Media leo utaelewa. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. So kwa kufanya hivyo unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo moja kwa moja tunaenda kuangalia kisa cha Haji Sunday Manara ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito kuhusiana na kurudi klabuni Simba. Je, Haji Sunday Manara ameandika nini? Yote na mengine mengi utayapata pia kupitia Tubone Media. Hasa sakata ambalo lilikuwa likiendelea ni kati ya Haji Sunday Manara na msemaji wa Young African Ali Shabani Kamwe, ambapo msemaji wa Young African alitangaza mnamo Februari 15 kwamba dabi ya Kariakoo itapigwa kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex, lakini Haji Sunday Manara akainuka na kumkosoa msemaji wa Young African kwa kusema kwamba timu za Simba na Yanga bado hazina uchumi ambao umekuwa imara, hivyo basi kupeleka dabi ya watani wa jadi kule visiwani Zanzibar ni sawasawa kupoteza muda na kuwapotezea mashabiki kukosa kuangalia dabi hiyo. Alitoa sababu hiyo Haji Sunday Manara huku akitetea kwamba gharama za kwenda visiwani Zanzibar ni kubwa na mashabiki wa kutoka mikoani kusafiri mpaka visiwani Zanzibar gharama zake hawatoweza. Hivyo basi ni vyema mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ungepigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na hivyo ndivyo ambavyo alisema Haji Sunday Manara akimkosoa msemaji wa Young African kwamba msemaji wa Young African amezingua na sio haki kupeleka dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi kule visiwani Zanzibar. Lakini sakata ndipo likaanzia hapo. Baada ya kauli hiyo, msemaji wa Young African pia naye Ali Shabani Kamwe akaibuka na kusema kwamba yeye ndiyo msemaji wa timu na yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuisemea timu. Hivyo basi Haji Sunday Manara hana mamlaka yoyote ndani ya klabu ya Young African, na msaala ndipo ukaanzia hapo. Sasa kutokana na sakata hilo na mengine mengi ambayo yalikuwa akiendelea kati ya Haji Sunday Manara na Ali Shabani Kamwe ambapo walikuwa wanatishiana, sasa Haji Sunday Manara ameamua kwamba sasa hivi yupo mbioni kuhamia klabu ni Simba, na yote hayo ameyasema baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulimalizika kule visiwani Zanzibar kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Haji Sunday Manara baada ya mchezo huo akaibuka na kusema Simba Sport Club walicheza mchezo, na ukianza kuangalia kwenye baadhi ya matukio, tukio kubwa ambalo lilitokea ni baada ya Simba Sport Club kudhulumiwa haki yao kwa kunyimwa goli ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu mnamo dakika ya 80. Hivyo basi mechi hiyo ikaisha kwa bila kwa bila. Hivyo ndivyo Haji Sunday Manara akaibuka na kusema Simba Sport Club walipiga mpira mwingi, walicheza mchezo mwingi na pia walizidi Young African. Na pia cha kikubwa zaidi amesema yeye yupo mbioni kurudi Simba Sport Club, na amesema wana Simba wakae mkao wa kula, taarifa nzuri zinakuja. Je, ni taarifa gani ambazo zinakuja? Haji Sunday Manara bado hajaziweka wazi kwamba ni taarifa gani zinakuja. Sasa hapa Tubone Media tutakuletea kitu chochote kile kinachoendelea. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujua matukio ya kimichezo yanayoendelea. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.